Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa nipo katika uwanja wa Majimaji Stadium, uwanja ambao unakwenda kuwakaribisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC, ambao KMC watakuwa wako nyumbani. Lakini hapa uwanjani nimekutana na timu ya Ruvuma Queens, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake hapa nchini, na hapa nipo na moja ya kapteni wa timu hiyo. Unaweza kujitambulisha kwamba unatokea wapi na tuambie mambo zaidi kuhusiana na Ruvuma Queens.
Okay. Kwa jina anaitwa Shamimu Ally, ni mkazi wa Ruvuma na ndio captain wa timu ya Ruvuma Queens.
Umechezea Ruvuma kwa muda gani?
Na misimu mitatu sasa.
Na timu yenu mnaona maendeleo yake yapoje?
Maendeleo ni mazuri kwa sababu cha kwanza tuliweka nia kwamba tunataka kuanzisha timu iwe daraja la kwanza, msimu wa kwanza tu tukaweza kufanikiwa ku move on na kuipeleka timu ligi kuu, na tunaona challenge yake na kuja kuwa kubwa na watu tunazidi kupata ajira.
Labda kwa mtu ambaye anasikiliza hivi sasa na kutazama pia kupitia Ayoma TV online, anatamani kujua kwamba Queens pitia nafasi ya ngapi na msimu huu ligi inakaribia kuanza kwa muda gani na mmejipanga vipi?
Ruvuma Queens tangu imeingia katika ligi kuu saizi na msimu wa tatu, na kila msimu tunashika nafasi ya 4. Na kingine kwamba tunaweza kusema kwamba msimu huu timu nyingi zimejiandaa na sisi ni moja ya watu ambao tumejiandaa vizuri. Ligi inawezekana ikaanza mwezi ujao, lakini tunategemea kwa vitu ambavyo tumejiandaa tunaweza tukashika kuanzia kwenye top 3 kwenda juu, kwa sababu ni timu ambayo imejiandaa, timu ambayo ina malengo ya kufanikiwa. Hata kuchukua ubingwa pia ni kitu ambacho kinawezekana. Ukijiandaa vizuri kila kitu kinawezekana katika boli.
Na kweli hapa nimeona kuna wachezaji wenzio ambao upo nao kwa wewe ukiwa kama captain wao, labda unaonaje squad yako imekamilika? Na msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo msimu huu, ama unaweza ukawakosa, ama wote mpo kamili au kuna ingizo jipya?
Ruvuma Queens msimu huu imevunjika sana, kwamba kuna wachezaji wengi tumewakosa, lakini sio kitu, kwa sababu ndio maana tumeanza kukaa sasa hizi. Sisi tuna siku nyingi kidogo, tumeweza kuona kwamba kuna watu fulani ambao tukiwaita, hatujachukua watu wenye majina, lakini tumeenda kuchukua watu ambao wanaweza wakapambana, watu wenye uvumilivu, watu wa kujua kwamba mpira sasa hizi ni ajira, tutaenda kuipambania Ruvuma. Lakini kusema kweli ni timu ambayo sasa hizi ndio kwanza tunaenda kuijenga, lakini haiwezi kuwa changamoto kwa sababu Barcelona ameondoka Messi na watu bado wanacheza.
Labda ningependa kujua kwa maana sasa hivi ligi kuu za wanawake zinafanya vizuri na matunda yake tunayaona, kwa maana ya kwamba timu za wanawake za taifa Twiga Stars, Tanzanite wanafanya vizuri hivi sasa. Unaona kama Twiga Stars wana perform, wanaweza kuchukua kombe nje ya nchi na kuleta hapa nchini, lakini pia unaona timu kama Tanzanite wanapata ushindi nyumbani ambao ni qualify ya kwenda AFCON na mashindano mengine kama World Cup na vitu kama hivyo. Labda unatazamaje mwenendo wa timu za wanawake kwenye ligi kuu ya wanawake pamoja na national team?
Mimi niseme kwamba kwa sababu Twiga Stars na au Under 20 wote wanaundwa na vilabu, kwamba tukiwa na ligi bora tunaenda kuitengeneza timu ya taifa bora, kwamba sasa turejee sasa katika timu zetu, viongozi wetu na sisi wachezaji tukajitambue kwamba sisi ni sehemu ya kuiwakilisha Tanzania, halafu tukaone wapi ambapo tunafikia. Najua tunaweza, na saizi timu yetu imeenda kuongezeka ubora. Tunaona watu saizi wanatoa hela, watu saizi tunapata mishahara ambayo mwanzoni hatukutarajia kama na sisi tunaweza tukawa na soko kubwa kama hili. Sasa tukaende tukajitambue ili tukatengeneze timu bora ya taifa.
Twiga Stars, tuzungumzie Twiga Stars. Ushawahi kupata call up ya national team au
Yeah.
ushawahi kupata call up ya national team?
Yeah, misimu mitatu
Huu ilikuwa ni, hebu niambie ilikuwa ni muda gani yani ili nijue?
Misimu mitatu, yani tulivyoenda kuipandisha timu ligi kuu, nilichaguliwa na mimi nikawa miongoni mwa watu wa kuiwakilisha Tanzania. Kacheza msimu wa kwanza, tumesafiri kwenda sehemu tofauti tofauti, lakini niliporejea nikapata injury. Tulikuwa tunacheza Tanzania na Burundi pale Taifa. Kwa hiyo kwa muda kidogo sasa sijapata kuitwa national team.
Lakini sasa hivi make nikiona kama pia wewe ni captain, maana yake uwezo wako pia uko pale pale. Mimi naamini kwamba captain huwezi kuwa unakaa bench, hiyo mimi siamini. Lazima captain uwe uwanjani. Kwa hiyo labda national team ya unaona Twiga Stars kuna sehemu ambayo umeona kuna mapungufu au unadhani kwenye squad yako ambayo unaiona hivi sasa hapa naiona, unaamini kuna mtu ambaye akienda kwa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ama Tanzanite anaweza kwenda kuongeza kitu?
Yeah, hiyo ipo kwamba Sisi tutakapoenda kucheza, kwa sababu saizi kila mtu concentration yake sio kwenda kucheza tena Simba na Yanga, no, ni kwenda kuonekana kwamba na timu ya taifa. Watu ndio miono yetu sasa ilipo, kwamba mimi natamani nikacheze na mimi natamani nikawe miongoni mwa national team, kwamba watu tutaenda kujitoa wakacheza national team. Siwezi kusema kwamba kuna sehemu labda watu wataenda kufit, no, hiyo ndo mwalimu anakuwa anaona, ndo maana mwalimu anakuwa anachagua, wameweka viongozi. Tutakapoenda kushiriki ligi kuu itakapoanza kuanza, mwalimu atajua kuna sehemu fulani na mapungufu, lakini kuna watu wako Ruvuma sasa inahitaji waje waongezee hapa, basi naweza tuka move on.
Hebu tupige story. Nataka kujua kitu kimoja. Hakuna kasumba yoyote ya kwamba timu za wanawake ile squad inachaguliwa Dar es Salaam na mikoa ya karibu?
Da, hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inayokuja sana kutuumiza. Ukiweka hilo akilini huwezi kumove on blaza, kwa sababu last time hata mimi nilikuwa najua mbona kila siku Mwanahamisi, mbona kila siku Fatuma Isa Densa, mbona kila siku Stumai, lakini nikaja kujua mpira wa kike ukiweza kujitambua na kujua nini ambacho unatakiwa kufanya, uwe mvumilivu, unaweza ukafika pale ambapo umefika. Mimi sikutegemea kama mwisho wa siku ninaweza nikapanda ndege nikaenda Uganda, nikaenda South Africa kwa ajili ya mpira wa wanawake. Nilikuwa najua wakina Mwanahamisi wataendelea kuwa chachu au viongozi wa ile timu. National team, kwamba nimekuja kujua sio ya mtu mmoja. Ukipambana, ukionyesha uwezo, kuna walimu ambao wanajua falsafa ya mpira, basi unapewa nafasi, unaweza ukaitumikia national team.
Kwa hiyo watu waondoe dhana ya kwamba national team ya wanawake lazima utokee Dar es Salaam au mikoa ya karibu.
Yeah. Yaani hiyo zama ifutwe kabisa, kwa sababu ukiweka hiyo zama basi huwezi kupambana na huwezi kusogea pale ambapo unapotaka kusogea, kwa sababu sio national team ya wanawake tu. Saizi tuone hata wanaume tulikuwa tunajua kwamba ni mtu fulani ataitwa kutoka Simba, kutoka Yanga, lakini no, saizi tunaona kuna watu wa polisi, tunaona saizi kuna watu wa Mbeya City wanaitwa. Ukienda ukionyesha, basi walimu wanakupa nafasi unacheza.
Labda niambie katika kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba. Kikosi cha Yanga cha wanawake kwa maana ya Yanga Princess na kikosi cha Simba cha wanawake kwa maana Simba Queens. Wewe unaona unakaa pale?
Ese. Mimi nahisi
Wapi unaona ukacheza? Yani naamini kwamba mimi nikikaa pale timu ya ushindi. Mimi naamini yani kwa maana ukiona mtu kama Aisha Masaka ana perform, ukiona mtu kama Paul Clement ana perform, si ndio? Na wengine wengi. Labda unadhani wapi ukikaa pale uta shine zaidi na watu wakuona zaidi?
katika timu hizo zote mbili, yoyote ambayo itakayoweza kuniona na kutambua umuhimu wangu kwamba mimi nipo na naweza kufiti, kwa sababu mimi ni matamanio yangu kwenda kucheza timu yoyote. Timu yoyote kati ya Simba na Yanga naweza nikaenda kucheza, lakini kwenda kujituma kwangu ndo nitaenda mimi kushine, lakini sio kwamba leo nivae jezi ya Simba basi mimi nimeshine. No. Kwenda kujituma, uvumilivu wangu mimi utanipeleka Simba, utanipeleka Yanga, ndio nitaenda kujifunza zaidi.
Naomba tumalize kwenye eneo la kwamba Twiga Stars na Tanzanite wanatuwakilisha vizuri kweli. Labda Ruvuma Queens mna mpango wowote labda kuja kutengeneza mkakati kwa maana kikosi chako kuja kwenda kuiwakilisha nchi?
Yaani kwamba tuseme kwamba Ruvuma Queens kabla haijaanza, kwa sababu mimi ndio nilikuwa supporter kwenda kumshawishi mtu mkurugenzi wa hii timu kwamba natamani tuwe tuna timu Songea, lakini malengo yangu ya kwanza ni kutoa watoto ambao watakao kuwa hapa basi wakaonekane na kuonekana, wataenda kuonekana national team. Last time sisi tunacheza ligi ndogo tumetoa watu takriban watu 7.